Hili ni jarida la wikendi.
Kutoka Washington DC, Marekani, Nairobi, Kenya na Dar es Salaam, Tanzania, tunakuletea jarida la wikendi. Nusu saa ya uchambuzi wa kina tukiangazia habari kuu wiki hii. Mimi ni Kenneth Bwire nikiwa makao makuu ya Sauti ya Amerika VOA.
Nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Hii leo tunaangazia uagizwaji wa pamoja wa mafuta kati ya nchi ya Uganda, Kenya pamoja na Tanzania endapo italeta ahueni ya kushuka kwa bei ya nishati hiyo ukanda wa Afrika Mashariki.
Na mimi naitwa Nimrod Taabu kutoka runinga ya Citizen hapa nchini Kenya. Serikali ya Uganda inakaribia kukamilisha mchakato wa kubadilisha mfumo mpya wa kuagiza mafuta kwa matumizi ya ndani ya nchi. Hatua ya Uganda inajiri baada ya Kenya kubadilisha mfumo wa awali wa kuagiza mafuta kwa kutumia kampuni binafsi za ndani ya nchi na sasa inaagiza kwa ushirikiano ambao umetajwa kama serikali kwa serikali. Tuanze jarida la wikendi kwa kutazama ripoti ya mwandishi wetu Sadam Muballe akiwa Kampala, Uganda.
Serikali ya Uganda inataka kampuni ya Vitol ya Uholanzi yenye makao yake Uswizi kuwa na haki ya pekee ya kuagiza mafuta kwa matumizi ya Uganda. Itaagiza mafuta na kuuzia shirika la mafuta la serikali ya Uganda UNOC litakalowauzia wauzaji wa ndani kama Total, Stabex, Vivo na wengine. Japo makubaliano kati ya serikali ya Uganda na kampuni ya Vitol yamegubikwa na usiri mkubwa, waziri wa nishati wa Uganda Ruth Nankabirwa amewasilisha mswada bungeni kutaka sheria ya uagizaji mafuta kufanyiwa marekebisho na kutoa mamlaka kwa Vitol kuwa mwigizaji pekee wa mafuta kwa ajili ya Uganda kupitia bandari ya Dar es Salaam, Tanzania. Mpango huo unatarajiwa kuanza kutekelezwa Januari 2024.
Sasa lazima nchi hizi zikitaka yale mafuta yaende chini zaidi, inakuwa wanunue hiyo petroli wote wamechanga pamoja, yani kama Afrika Mashariki. Sasa wakinunua itakuwa nyingi, na wakiwa wanalipa vizuri, hapa wanaweza kwenda wakaanza kuzungumza na nchi zenye zina petroli, lakini kuwa nchi ndogo ndogo hawezi kwa, zile nchi hazina saa ya kwenda kuanza yani kama unataka kuzungumza kuuza mafuta ya kidogo, kwa sababu wao ile pesa ni kidogo sana.
Kenya tayari inashirikiana na kampuni tatu za Ghuba kuagiza mafuta baada ya kusitisha biashara na kampuni za ndani ya nchi. Kampuni hizo ni Saudi Aramco, Abu Dhabi National Oil na Emirates National Oil. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameunga mkono mpango huo na kumsifu Rais wa Kenya William Ruto kwa kuchukua hatua hiyo. Museveni amesema amefanya majadiliano na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kufanikisha mpango wa kuagiza mafuta kwa kutumia kampuni ya Vitol.
Kweli, kwa hiyo isu ya mafuta tulikuwa na tatizo sana, hata paka makampuni nyingi ikabidi zifunge maruti zao juu gharama alikuwa inaenda juu sana, lakini kama waraisi wameamua kusikana mkono wayungane, waende wanunue mafuta pamoja, itatusaidia sana juu kazi ya ubroka imeingia ndani sana, ndio inafanya unaweza ingia petrol station nakwambia kuna mafuta na mwingine ako na mafuta. Mafuta ni mabei tofauti tofauti. Hata sasa hizi hivi Uganda kila petrol station iko na bei yake, lakini alikuwa tunaomba yani kila station kuwa na bei moja ingesaidia sana.
Rais Museveni ameeleza matumaini kwamba Uganda kwa jumla, kaskazini magharibi mwa Tanzania, Rwanda, Burundi, sehemu zilizo magharibi mwa Kenya, Sudan Kusini na sehemu zilizo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zitapata mafuta ya kutosha kwa bei nafuu punde tu mpango uliopo utakapofanikishwa. Sadam Muballe, Sauti ya Amerika, Kampala.
Asante Sadam. Niwakaribishe sasa wageni wetu katika studio za Azam TV.